Alright, mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital, ikiwa leo ni Novemba 8 ya mwaka 2020. Shukrani zinaenda kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupa fursa na baraka nzuri kabisa ya kuamka tukiwa wazima, na kama kuna tatizo la hapa na pale, basi unatakiwa umuombe na ukumbuke kwamba matatizo ni moja kati ya njia ya kutukumbusha kwamba tunatakiwa tumrudie na tumuombe ili aweze kutusaidia. Mimi naitwa Maria Kalonga, karibu sana kwenye ZILIZOTREND. Kila Jumapili tunakutana hapa na tunafahamishana zile habari kubwa ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Moja kati ya habari kubwa zaidi ndani ya wiki hii bwana ni kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Wiki hii aliweza kumpokea mzazi mwenzie Mama Tiffah, Zari the Boss Lady kutokea South Africa. Zari alitua hapa na watoto wake wawili kwa mara ya kwanza. Tiffah aliondoka hapa akiwa mdogo sana, lakini amerudi sasa hivi anabonga Kiingereza fulani hivi, watu mpaka wanatetemeka hivi kidogo. Kwa hiyo Tiffah aliweza kutua hapa pamoja na Nillan, na fununu zikawa nyingi, maneno yakawa mengi sana kupitia mtandao wa Instagram kwamba sasa tuone Hamisa vipi, tukirudi huku Tanasha Donna vipi. Lakini Tanasha akaona isiwe kesi. Kupitia huo huo ujio wa Zari, Tanasha yeye akaposti wimbo wa Mbosso Hodari. Baby mama wa Diamond Platnumz ameonyesha kukubali sana wimbo wa Hodari kutoka kwa Mbosso kupitia Instagram na Insta story yake. Mrembo huyo ambaye ni msanii wa muziki alishare nasi vipande kadhaa akiwa anaimba wimbo wa Hodari kutoka kwa uliotoka Machi 13 mwaka 2019, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, na ulifanya vizuri sana. Tanasha pia amewahi kufanya collab na Mbosso kupitia wimbo uitwao La Vie uliotoka Januari 13, 2020, na mpaka sasa umepata watazamaji milioni 10 kupitia mtandao wa YouTube. Lakini si hivyo tu, Tanasha hivi sasa anatamba na kibao chake alichofanya vizuri akiwa na Khaligraph, na nyimbo hiyo inafanya vizuri sana nchini Kenya na katika station mbalimbali za radio. Turudi sasa Konde Gang. Sara TZ anatumia hivyo katika mtandao wake wa Instagram, tunasema mke wa Harmonize. Aliposti kupitia Insta story yake akaandika press conference soon. Japo kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba wawili hao bwana inawezekana wakawa wameachana. Sasa mke wa star wa muziki nchini Tanzania Harmonize, Sara, ametangaza kufanya mkutano na waandishi wa habari hivi karibuni. Kupitia Insta story yake Sara ameandika press conference hivi karibuni. Sara ameandika ujumbe huo katika kipindi ambacho kuna tetesi za kuvunjika kwa ndoa yao iliyofungwa mwaka jana 2019. Habari hii kwa uzuri zaidi tutakuletea pale ambapo Sara basi ataita waandishi ili kuweza kuzungumza, na hatujajua atazungumza nini. Awali nilisema kusaidia ni moja kati ya njia nzuri sana. Kama utaweza kumsaidia mtu basi fanya hivyo, kwa sababu hiyo pia ni ibada. Star muziki kutoka lebo ya WCB Rayvanny ameposti picha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akimuonyesha akimpa pesa mlemavu wa miguu aliyehudhuria kwenye show yake. Rayvanny ameposti picha hiyo na kuambatanisha na maneno haya: kama huonyeshi watajifunza wapi? Acha upendo utawale. Huyu jamaa alikaa mbele kabisa katika wakati naimba na alikuwa ana furaha ya ajabu. Nilipokuwa stejini ilibidi nisimame kuimba. Nilishtuka kwa heshima kubwa aliyonionyesha. Licha ya mapungufu yake, lakini alifika kuona show. Huu ndio upendo wa kweli. Hata hivyo, Rayvanny amekumbana na kundi kubwa la mashabiki ambao hawajafurahishwa na kitendo hicho cha star huyo kumpiga picha akiwa anampa msaada muhitaji huyo. Rash Riz ameandika kupitia mtandao wa Instagram wa Rayvanny, better do it in advance. Napenda sana kazi zako. Na hayo tu ni maoni kadhaa ya watu waliotoa katika mtandao wa Instagram wa Rayvanny kuhusu kitendo alichokifanya cha kumpiga picha muhitaji huyo ambaye ni mlemavu. We vipi, unaonaje? Imekaa sawa au haijakaa sawa? Tuandikie comment yako hapo chini, alafu sisi tutapita nayo kwa maoni na ushauri. Pia unaweza ukaandika hapo kwenye comment, alafu sisi tutaangalia na tutafanya maboresho. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital. Usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili basi habari zote zikufikie kwa wakati sahihi kabisa. Nikutakie weekend njema.